Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa khalaqa kulla shay'in ma bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh. Wassalatu wassalamu ala habibina Mustafa sayyidina awwal wal akhir nabihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'aha bil ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo alivyoleta katika Qur'ani ameviweka baadhi ambavyo vitumike kama rehma ama tiba au dua na vitu vingine ambavyo kwako wewe mwanadamu kutokana na shida ulizokuwa nazo ukizitumia utakwenda kufaidika sana. Lakini vile vile na ziko hadithi nyingi sana zinazungumzia utukufu wa Qur'ani, ziko aya nyingi sana zinazungumzia utukufu wa Qur'ani, na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amezungumza sana sana, na hasa pale alipozungumza Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka kitawaongoza ama kitawakidhia mambo yao wale ambao walikuwa na tabia ya kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni neno pana sana, kwamba wacha Mungu ni watu wenye kuomba, kwa sababu miongoni mwa haja Mwenyezi Mungu amezungumza, watapokuambia waja wako we Mtume, waja wangu waambie mimi niko karibu nayo, ninahitikia dua zao pindi wataponiomba. Sasa leo tutajifundisha kwamba jinsi gani wewe unahitaji kuongeza kipato, unahitaji Mwenyezi Mungu hakutajirishe, unahitaji Mwenyezi Mungu akujalie kuwa na maisha mazuri sawa sawa, haina kafara, haumui mtu, umdhulumu mtu. Watu wengi sana wanafeli, wanaamini kwamba mashaitani, wanaamini mizimu, majini ndo wanakupa wewe utajiri, lakini hapana, kwa sababu wewe na jini mpo katika one position, yani mstari wenu ni mmoja, isipokuwa tunawaomba majini ama tunaongea nao majini watusaidie katika majukumu yetu mbalimbali, haijakatazwa, lakini wao ni watumishi wa kwetu, yaani sisi wao tunatakiwa tuwatume tu. Na uzuri wa majini sio kama binadamu. Jini unaweza kumwambia akae hata chini ya mti, sawa sawa, hujampelekea chakula pale, inawezekana mvua akanyeshewa, wewe umeenda kusafiri huko, umeondoka labda nje ya nchi, lakini ukarudi unaenda kumwona yuko pale pale. Uwezo huo ama uaminifu huo majini wanauweza. Lakini leo ukimchukua mtu tu ukamweka kwenye chumba chako, utakuja kushangaa kashaharibu hata familia yako, kama na mabinti kashawatongoza na vitu vingine. Lakini majini hayo mambo hawana. Ndio maana tunahitaji tufanye na tuwe na mahadimu wa kijini watakusaidia. Kuna ndoto wanaweza kukuletea taarifa mbalimbali. Mwenyezi Mungu wao amewajalia kuona vitu vingi sana na kujua taarifa nyingi sana. Jini mmoja anao uwezo wa kusikia taarifa ndani ya sekunde moja zaidi ya kilomita 800, ambayo ni masafa marefu sana, sekunde moja, na ana uwezo wa kutembea ndani ya hizo sekunde katika kilomita zaidi ya 800 akatembea ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo jini akwambia mimi safari yangu ya kwenda siku tatu, mwambie muongo, hamna sehemu anaenda kwenda ndani ya siku tatu. Kama utachukua kilomita 800 akatembea ndani ya sekunde, maana katika lisali moja atakuwa ametembea makilomita mengi sana. Sawa sawa. Sasa leo tutajifundisha jinsi gani utukufu wa Mwenyezi Mungu alivyotujalia, siri nyingi sana Mwenyezi Mungu alivyotuwekea ndani ya kitabu chake. Unahitaji kuwa bosi, unahitaji mambo yako afunguke, unahitaji labda Mungu akutajirishe, yaani hiyo ni wewe. Kuna mtu anaweza akashangaa sana, hii inakuwaje? Hivi zamani ukiangalia hata mashehe wale wa zamani, maimamu walikuwa wao sio vitegemezi wa kijiji, ila kijiji kilikuwa kinawategemea wao. Lakini sasa hivi unamkuta shekhe, imamu, labda mwanachuoni eti anategemea michango ya msikitini huko, baada ya kununua umeme yaenda kununua kumba. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo unakuta vinaendelezwa, lakini nini, amini usiamini, yapo mambo tumekosea. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fadhakiri inama anta mudhakir lasta alaihim bimusaitir. Akazungumza kwamba wakumbushe, wao watakuwa katika sehemu ya kukumbusha. Sasa mimi leo nitawakumbusha biiznillah taala, lakini kabla sijawakumbusha katika jinsi gani tutakuja kufanya, hebu tumzungumzie kidogo Bi Zainab. Watu wengi sana walisikia tunazungumzia Bi Zainab katika sauti. Leo naomba niwazungumzie aliyakuwa mnaniona. Sawa, nilivyofungua nadwa Sikuzungumza jina la ukoo. Na mnajua nyinyi kuna TV nyingi sana ambazo zinahusika masuala ya tiba, masuala ya dua na masuala mengine, lakini unakuta labda yeye alikuwa mmoja anaitwa Mpoto, anaandika labda Mpoto Online TV. Yeye mwenyewe alikuwa anaitwa Sule, Sule Online TV, Mwaipopo, Mwaipopo Online TV na vitu kama hivyo, lakini Nadwa yao wenyewe iko tofauti. Kwa nini? Nadwa ni neno Nadwa, sawa sawa. Hata wewe na wewe mtu wa Nadwa, hata wewe inawezekana Nadwa ni ya kwako kuliko hata ni mimi. Kwa hiyo tumechagua tu dua jina tupate kuweza tu kuita. Mimi mwenyewe naitwa Mwalimu Libuka. Ningetaka kutunga Libuka TV na ingeita tu, lakini kutokana sikufanya hii by family au kwa ajili ya nafsi yangu, nikasema nipe jina jingine. Kwa hiyo mtu hata kama ana kazi kama ya kwangu, unajua siri za Qur'ani kama mimi walau kidogo, sema tu popote ulipo, unaweza ukarekodi hata sauti, nikaja nikaweka watu wakapata kufaidika. Sio lengo mimi nijitangaze, lengo watu wafaidike. Ndio maana ukuta Zainabu huwa anazungumzwa sana. Zainabu ni mdada, Mwenyezi Mungu amemjalia, kasomea mitishamba vizuri sana, tena kasomea kisasa. Watu wengi wanahitaji dawa za nguvu za kiume, mimi nawapa maelekezo: chukua mjafari, chukua karafuu maiti, chukua hichi, chukua na asali, kunywa. Mwingine hivyo vitu hawezi kuvitengeneza, lakini anaamini akitengeneza kama atakwenda disappointed. Sasa anapochukua dawa ya Zainabu yenyewe iko kabisa package, imeshatengenezwa kabisa, ina maelezo mwanzo na mwisho. Kwa hiyo imeenda kurahisisha sana. Watu wengi wanasema bwana, mimi nilikuwa na kisukari na nini na nini, baada nimemsikia mahali amezungumza. Kwa hiyo napomzungumza Zainabu najua kwamba naye amekuja kutukomboa, lazima nimweke Nadwa asikike na watu. Mtafuteni yeye mwenyewe, mpeni maelekezo. Ana grupu lake la WhatsApp nzuri sana, omba kuunge. Namba zake ambazo huwa nazisema sana ni 0713818586. Kwa hiyo nini ninachoweza kumaanisha kwamba nimeona ni mtu sahihi anaweza akakuelimisha, ni mtu sahihi anaweza akakupa kitu kikaeleweka. Siangaliagi wewe una nini. Kuna mtu anakupigia simu, mwalimu bwana, jana mimi nimejua na mtu hapa akaniambia na matatizo haya haya haya, ameniambia nimpe 20,000. Naambia okay sawa, lakini mbona huna tatizo? Au bwana nimeona kitu fulani kwenye nyumbani kwangu, lakini hauna tatizo. Mtu anashangaa, bwana mimi hata pesa nitakulipa. Pesa haina umuhimu kwenye ukweli. Kwa sisi kwanza tunaangalia Nadwa, Daru Nadwa ni neno kubwa sana ambao wanawachuoni wanaelewa nini maana yake. Sasa leo inshallah, sawa hapo kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hii ni Nadwa Online TV. Sasa hebu tusome mlango kidogo ambao utakwenda kukustajabisha sana.
Amesema mandawamu qira'atu, mwenye kudumu kuisoma, mandawamu qira'atiha dabar salati al-khamsa yasurullahu amru farij wa hammi wa rizqu min haythu la tahsab.
Sawa, umeambiwa kwamba kuna sura ambayo ukiweza kuisoma sawa sawa, dabar sawa, ukiweza kuisoma wewe kila swala hizi tano, yasurullahu, Mwenyezi Mungu atakurahisishia sana mambo yako, yaani mambo yako mengi yatakuwa rahisi. Tunazungumzia kwenye riziki. Kama wewe ni mtu una biashara mbalimbali, wewe ni kiongozi, wewe ni mtu ambao labda una majukumu ya kwako wewe mwenyewe, yale ambayo ya kheri, Mwenyezi Mungu atakufanyia yawe mepesi na mepesi sana. Sawa sawa. Wafariji hami wa rizqu min haythu la tahsabu, atakufariji, atakutengenezea mambo yako na atakuruzuku kiasi cha kwamba riziki wenyewe utakuwa unashangaa inaingia pasi na kutegemea. Sura yenyewe hiyo ni Alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sura hii ina utukufu sana. Sura hii ni miongoni mwa sura kubwa sana kwa ajili ya kuona vizungumzaga kutoka watu wengi sana wanagomaga kuambia watu, wanaamini kwamba wao ni watu sahihi wa kujua. Hapana, elimu ni uhai ambao unatakiwa uishi. Zile tabia za uroho roho ule ndio inafanya hadi wakati kila siku unakuta elimu zinazidi kuwa zinadidimia. Sasa hivi kuna kitabu kikitafuta unakuta kukipata, na kingekuwa ni muhimu sana watu wangekitumia sawa sawa. Kwa hiyo nini ambacho tunakuja kukisoma, tunakuja kusikiliza hapa, anasema man qaraa adaba la kula salati
Man qaraha, mwenye kuisoma hii sura 40 mara, kula swalati, kila baada ya kumaliza kuswali, kaa chini kusoma Alam Nashraha 40 ni kazi ndogo sana, labda uvivu wako tu wewe mwenyewe uache. Soma tu 40 tu kila baada ya kuswali. Kumaliza swala asubuhi, soma 40 mpaka swala zako tano zote zinaisha. Sawa sawa. Saba ayami mutawaliyati, ukasoma mara siku saba ambazo zenye kufanana, zenye kufatana, mutawaliyati, zenye kufatana. Maanake ukianza siku ya Jumapili utasoma Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Jumamosi kwa mfano. Hizi ni siku saba zote ndani ya wiki, lakini kila siku hakikisha umesoma 40 40 kila baada ya kuswali. Sawa. Anasema aghanahu Allahu Taala, atakutajirisha Mwenyezi Mungu, atakunyanyua Mwenyezi Mungu. Unataka cheo, unataka mali, unataka ndoa kwa mfano, na madeni kadha wa kadha. Kuna wengine mnawajua, inawezekana leo kanunua kiwanja, kesho ukasikia kashapata mtihani huku, umeingilia kule, umefanya hivi na mambo kama hayo. Sasa aghna Allahu, hii ni utajiri ambao huvunji mdamu, umtesi mzazi, ufanye jambo lolote sawa sawa na mambo kama hayo. Aghna Allahu Taala fala shak wala shabaat, hii haina shaka, maana yake watu wengi sana wameifanya, wala shabaati, na haina mfano wake. Ina maana watu wengi sana wamefanya, ama watu wengi sana tumeitumia, na matokeo mazuri sana utayaona. Unawezekana Mwenyezi Mungu asikujalia kuwa bosi mkubwa, magari, majumba, lakini ile maisha ile ya kuhangaika, kesho hujui unakula nini, huku wanakuchukia, huku wanakusema vibaya, kwako itakuwa ndoto. Amini usiamini, ndio iko hivyo. Kwa hiyo soma, fanya hivyo muda wa siku saba mutawali yake. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Isome mpaka mwisho sura, kila baada ya kumaliza kuswali some mara 40. Sawa sawa. Kuna njia nyingi sana, kuna ibara nyingi sana, kuna mafuhumu mengi sana, vitabu vingi sana wanachuoni wamezungumza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ahanahu Allahu, Mwenyezi Mungu ataenda kukutajirisha, Mwenyezi Mungu ataenda kubadilisha maisha yako, Mwenyezi Mungu ataenda kukubadilisha. Na hiyo utaona kweli sasa kitabu cha Qur'ani kweli kina faida, kitabu cha Qur'ani kweli kina miujiza. Haijalishi akuombee nani wala nani, hii ni wewe mwenyewe. Sawa sawa, biiznillahu taala utakwenda kuona maajabu. Naam, tukirudi kwa Bi Zainabu ambao nampenda sana huyu dada, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji kizuri sana cha kuelimisha, na mimi nimeifungua na dua kama nilivyozungumza huko nyuma kwa ajili ya kupata msaada watu mbalimbali. Najua kwamba yeye amejiandaa kufanya kitu fulani na mimi nimejiandaa nifanye kitu fulani, na wewe naye umejiandaa kufanya kitu fulani. Kama tutazungumza kwa pamoja, tunakuja kupata ile maana kwamba Nadua together on the right care, kwamba umoja wetu, uzuri wetu, upendo wetu utafanya kuwa kitu kenda kuwa kizuri sana. Na sikufungua kwamba kwa ajili ya familia kama nilivyozungumza, nimefungua na dua kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo yeye huyu ni mtaalamu katika masuala ya presha, matezi dume. Sasa hivi haina haja kwenda kufanya upasuaji. Una sukari, umekata tamaa kabisa ya kufanyiwa ya kupona, mtafute, utaweza kuona ajabu sana. Una kansa ya namna yoyote, una fungus, kuna watu wana fungus, mfano candidas, akipata tu mimba inabia aborted, inatoka na vitu vingine, mtafute Bi Zainab, atakupa maelekezo mazuri sana. Na kama utaweza, labda sio lazima ununue dawa, sawa, yeye mwenyewe atakupa tu maelekezo. Ukiona maelekezo hauyaelewi, unataka tu dawa ambayo directly unapata unaenda kutumia, basi yao kwako itaenda kukusaidia sana. Kwa hiyo maradhi kama nilivyozungumza hapo, tezi dume, pressure, kisukari, maradhi ya mgongo, kushika mimba inatoka, mafangasi mbalimbali aina tofauti, una matatizo ya ini, una matatizo ya moyo, una matatizo ya macho kwa kukosa nuru, una matatizo ya kunani, kuna watu wengine unakuta ngozi yao haijulikani wao ni wanawake au wanaume, yani ngozi ni ngumu, ule ni mwanamke. Sawa, unataka kufanya mwili wako au ngozi yako iwe smooth, anakuta kule atakuelekeza. Kuna watu wale wanavijibamia, maana bora hata kibamia kinaweza ikatumika hata kwenye mboga. Kuna watu wengine wanavibamia kabisa ambavyo no want to be used, kwamba hakuna anaweza kutaka kukitumia kwa namna yoyote. Sasa ukionana naye atakuja atakupa maelekezo na group lake WhatsApp kama nilivyozungumza, group nzuri sana, watu wanaishi kwa amani, wanaishi kwa upendo, wanaishi kwa heshima kubwa. Kwa hiyo nini nachotaka kukusudia, wewe sasa hivi una matatizo haya mbalimbali na mengine ambayo ni sugu. Mimi kama mimi ni mwalimu, naelekeza watu namna mbalimbali
Na unaweza ukanitumia message kwa namba zangu ambazo zile unaziona sana katika TV hapo 0655959594 ambazo ni WhatsApp, na grupu langu mimi vile vile nafundisha jinsi gani ya masuala mbalimbali, lakini mengine yeye anafundisha masuala ya magonjwa, anafundisha masuala ya ndoa. Kuna watu wengine hawajui kama kwamba mwanamke ana pizi, yani kutoa ule uteute hajui. Sasa yeye atakupa tu maelekezo, shikwa wapi, au mwambie mume wako akushike wapi, akushike wapi. Mwenyewe ndo mtaalamu na anajua kuzungumza na wewe. Sasa kwa wale wadada ni fursa yao hii, kwamba kuna watu wengine wana matatizo, wana maradhi, wanashindwa kuongea. Ah, bwana mimi nikitaka kukutana na mwanaume labda najikuta hivi dakika moja tu sijui maji yanajaa kisado kisado, sijui kinajaa maji, unakuta hata maelezo yake hajakaa katika straight. Kwa hiyo yeye ataenda kukuelekeza na yeye mwanamke mwenzio. Kwa hiyo inawezekana kwamba kuna watu wana bahati sana kuonana na Nadua Online TV. Nisiseme sana, tafute kwa namba ambazo nilizokutajia 0713 81 85 86 kwende kujifundisha katika grupu lake. Umsikilize, mpigie, muulize maswali. Mwenyezi Mungu atakujalia sana na mimi utajifunza mambo mengi sana. Na hii ni Nadua Online TV na mimi ni Maalim Buka.
Kwa kumalizia tuseme Alam Nashrah, sura Nashrah ni sura yenye muujiza sana. Hapa nimesoma walau
kimstari viwili vitatu, lakini sio kama nimemaliza. Hichi karibu ukurasa mzima umezungumzia miujiza ya Alam Nashrah, karibu na huku umezungumzia miujiza ya Alam Nashrah, na baadhi ya vitabu vingine vimezungumzia utukufu wa Alam Nashrah, kwamba vitu ninavyozungumza sivitoi katika kichwa changu kwamba nafikiria tu sura fulani, no. Kisha mtaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu ulichozungumza, ulichokitenda na hata ulichokiona. Sawa sawa. Maana Nabii Isa alizungumza, kuna watu hadi wanazini kwa kumtazama tu kwa jicho la kumtamani, umeshazini naye. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu sana tujalie katika mambo ya kheri sana. Sasa usubscribe, like, share na comment na kujiunga katika group langu la WhatsApp na kupata vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujifanyia kazi wewe mwenyewe na au kujisaidia wewe mwenyewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.